Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameanzisha kesi dhidi ya chama cha Leba cha Uingereza akiituhumu kwa kuingilia uchaguzi wa urais wa Marekani. Kwa mujibu wa jarida la Politico, chanzo cha malalamiko haya ni taarifa iliyotolewa na mmoja wa wanachama wa Leba akifichua kuwa karibu wawakilishi 100 wa chama hicho walitumwa Marekani kusaidia kampeni za Democrats katika majimbo muhimu yanayokisiwa kubadilisha matokeo ya uchaguzi. Kesi hii inakuja wakati ambapo Trump, ambaye ana nia ya kugombea tena urais mwaka wa 2024, anaendelea kushikilia kuwa kulikuwa na udanganyifu wa kuingiliwa kwa uchaguzi wa mwaka wa 2020, ingawa madai haya yamekataliwa mara kadhaa na mahakama za Marekani. Katika barua ya malalamiko, wakili wa kampeni ya Trump Gary Lewkowski alisema, na nukuu, "Wanaotafuta ushahidi wa kuingiliwa kwa uchaguzi wetu na mataifa ya nje hawana haja ya kuangalia mbali zaidi ya chapisho la mitandao ya kijamii la Bi Patel katika LinkedIn." Mwisho wa kunukuu. Chapisho hilo linasemekana kuhusisha mipango ya chama cha Leba kusaidia Democrats kushinda majimbo yenye ushindani mkali yanayojulikana kama swing states, jambo ambalo linatathminiwa kuwa ni aina ya kuingilia uchaguzi wa taifa jingine. Katika barua hiyo, Trump anatoa wito kwa tume ya uchaguzi ya shirikisho la Marekani FEC kuanzisha uchunguzi ili kubaini iwapo hatua za Leba zinakiukwa sheria za Marekani kuhusu kuingilia mchakato wa uchaguzi kutoka nje ya nchi. Hatua hii ya Trump imechochea mjadala mzito kuhusu uhalali wa ushiriki wa vyama vya siasa vya kigeni katika kampeni za kisiasa za Marekani, hasa baada ya miaka kadhaa ya madai kuingiliwa kwa uchaguzi na mataifa kama Urusi. Uchaguzi huo unatarajiwa kuleta mwangaza zaidi juu ya iwapo chama cha Leba cha Uingereza kilikuwa na ushawishi wa moja kwa moja katika uchaguzi wa Marekani na iwapo hatua hizo zinakiuka sheria za kimataifa. Trump ameweka wazi kuwa atatumia kila fursa ya kisheria kudhibiti kile anachoona kuwa ni jaribio la kudhibiti uchaguzi wa Marekani kutoka nje. Japokuwa kesi hii ni ya kipekee, itakuwa muhimu kwa watetezi wa sheria na wachambuzi wa siasa kuona jinsi tume ya uchaguzi na mahakama za Marekani zitakavyoshughulikia madai haya. Ikiwa uchaguzi utafanywa na tume ya uchaguzi, suala hili linaweza kusababisha kuimarishwa kwa sheria za Marekani zinazohusu ushiriki wa mataifa ya nje katika siasa zake za ndani na hata kuwa na athari kwa mahusiano kati ya Marekani na Uingereza.